Neno ambalo Mungu ameliachilia ndani yetu ni neno la ukombozi, ni neno la kufunguliwa. Na kabla hatujaendelea mbele zaidi, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya saa na wakati ambao umetupa kupokea neno lako. Tunaomba rehema, tunaomba kibali mbele zako, ili kila mmoja ambaye umempa neema ya kupokea ujumbe huu, ujumbe huu ukawe ni sababu ya yeye kufunguliwa na kutoka katika kila kifungo kilichofunga maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, wote tuseme amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ujumbe niliobeba unasema vita ya tangu tumboni, vita ya tangu tumboni. Na nianze kwa kusema hivi, katika maisha tunayoishi ni vizuri sana ukatambua kwamba ni matokeo ya mambo yaliyopo ulimwengu wa roho. Kama umefanikiwa au hujafanikiwa, ujue ni matokeo halisi ya ulimwengu wa roho. Katika maandiko tunathibitishiwa kuwa kuna vita tangu tumboni na kuna ushindi, mafanikio toka tumboni. Naomba kurudia tena, katika maandiko tunathibitishiwa kuwa kuna vita ya tangu tumboni na kuna ushindi wa toka tumboni na mafanikio toka tumboni. Kwa hiyo ni vizuri kama muombaji kutulia na kujiuliza, je, vita yangu ina upana gani katika damu ya familia? Mafanikio yetu tuliyo nayo yana upana gani katika damu ya ukoo? Elimu yetu ina upana gani katika ukoo? Kumiliki vitu na mali kuna upana gani katika damu ya ukoo? Na hata kama ni vita, je, vita hii ina ukali au ina madhara, maumivu au mateso kiasi gani katika damu ya ukoo? Ni maswali ambayo unatakiwa kujiuliza kabla hujafika mbali. Leo ninaomba nikupe mifano miwili mikubwa ya kimaandiko, na nitaanza na vita toka tumboni. Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23, Biblia inasema Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa hapa tunajifunza nini? Tutajifunza mambo kadhaa hapa. Jambo la kwanza, vita hii ni ya mama mjamzito na watoto walioko tumboni, wanashindana. Mashindano yao yalimtesa mama kiasi cha kuchukia mimba. Kuna mtu nazungumza naye hapa mpendwa, siku hii ya leo, na ninataka ujiulize, je, ulishawahi kubeba mimba ikakutesa kiwango hiki? Ulishawahi kuichukia mimba yako? Je, ulishawahi kuuliza kwamba kuzaliwa kwako kulikuwa kumebeba historia gani? Ni vizuri mpendwa ukajiuliza haya maswali, kwa sababu kuna mambo yanapita kwenye maisha yako na huelewi yamebeba nini kwenye maisha yako. Sasa inawezekana vita unayopitia ni vita unayopigana nayo ukidhani ni wewe, kumbe ni roho ambayo umezaliwa nayo, ni vita ambayo umezaliwa nayo, ni teso ambalo umezaliwa nalo, ni kifungo ambacho umezaliwa nacho. Kwa hiyo mpendwa, kama historia ya Yesu iliandikwa juu ya maisha yake, jua na wewe ya kupasa kujua historia yako. Ni muhimu sana kujua jambo hili. Lakini jambo la pili katika haya tunayojifunza, katika tumbo kulikuwa na mataifa au makabila mawili, yani kabila za watu. Tumbo limebeba hatima ya kivizazi. Ombea viuno vya tumbo lako mpendwa, ili viuno vyako na tumbo lako la uzazi libebe baraka na si mafarakano. Tumeona katika maandiko hapa, mama anapata shida mpaka anajuta, ni kwa nini nimebeba hii mimba. Na inawezekana mpendwa, kipindi ambacho Mama yako alikubebesha mimba au baba alijua viuno vyake tayari vimeshaanza kuzalisha. Yawezekana mimba yako ilikuwa imekuja katika mazingira ya vita, katika mazingira ya mafarakano, katika mazingira ya kukataliwa, na inawezekana ilipita kipindi ambacho mtu ameteseka kupita kawaida. Natamani nikwambie kitu cha namna hii. Kama kulikuwa na mafarakano, ujue hawa watu hata wakizaliwa lazima mafarakano yatakuwepo. Na andiko hili ambalo nimelisoma hapa ni la mtu anayeitwa Yakobo na Esau. Na angalia, walipozaliwa vita yao ilitembea zaidi ya miaka 400, bado ule uzao unapambana tu, mafarakano, vita. Ni kwa sababu nini? Kulikuwa na vita ya toka tumboni. Na ndio maana unapoona maisha yako unapambana sana, uko mjini, uko nje ya nchi, Mungu amekupa kwenda hapa na pale, lakini huoni kufanikiwa, huoni kupiga hatua. Usilalamike kwamba nimelogwa. Jaribu kukaa na kutulia. Je, ninapita kwenye hali gani katika familia yetu? Je, hiki ninachokifanya ni kitu ambacho kimewahi kufanikiwa? Kuna mtu amewahi kuvuka mali ambapo mimi napitia? Je, ni mimi peke yangu nashambuliwa au ni jambo ambalo limekamata kizazi na familia? Ukipita mahali hapo utajua nini cha kuomba, na utakapokwenda kuomba, mpendwa, utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, uhodari wa mtu, familia na ukoo huanza tangu tumboni. Narudia tena, uhodari wa mtu, familia na ukoo huanza tangu tumboni. Maandiko yanasema kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Jiulize mpendwa, uko upande gani mpendwa, wa kufanikiwa au kutokufanikiwa? Mama huyu alibeba watoto wawili tumboni wanaofarakana, lakini maandiko yako wazi yanasema mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo kama umeangukia katika uzao wa mkubwa, ujue umebeba roho ya utumwa, umebeba roho ya kukataliwa, umebeba roho ya kufilisika, umebeba roho ya umaskini uliopitiliza. Lakini kama ulikuwa umesimama upande wa pili, manake mbaraka wa Bwana uko pamoja nawe, na tutaona katika hili somo. Natamani mpendwa unayenisikiliza, Mungu aseme na wewe. Kuna hali unazopitia hujawahi kupata majibu, na pengine umekwenda mahali mahali, umejaribu kuombewa na watumishi, saa nyingine wameweka mikono juu yako, wakati mwingine wakakwambia kabebe na sadaka. Kumbe vita ambayo ulikuwa unapigana hujaenda mahali ambapo pana kiini cha vita yako. Natamani nikwambie katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili kuna watu wanakwenda kufunguliwa kwa namna ya kipekee. Na amini mpendwa, kupitia hili somo watu watakombolewa. Wamama waliobeba ujauzito wanakwenda kukombolewa, watu wengi watafunguliwa. Vijana ambao wanaona giza mbele wataenda kuona nuru. Kwa nini? Kwa sababu tu Mungu anaenda kuingilia kati vita yako. Mtu mmoja aseme amen. Sasa jambo la nne, roho ya utumwa ilianzia toka tumboni. Maana yake ni hii, maandiko yanasema mkubwa ambaye ni lango atamtumikia mdogo. Je, kwenye familia wewe ni nani katika hawa? Ukishaona kila baya linakuangukia, ukishaona kila kilicho kiovu kinakuangukia, ukishaona kila kifungo kinaambatana nawe, ukishaona roho ya kukataliwa inaambatana nawe, ujue mpendwa, kuna upande ambao upo ambao hauna mkono wa Mungu. Rudi msalabani, ibebe damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ni pekee itakwenda kutukomboa na sisi tutakwenda kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo ninaomba tuangalie eneo la pili au kuinuliwa kwa mtu toka tumboni, baada ya kukupa hiyo mifano ambayo ni minne kupitia andiko nililosoma. Saa hii naomba twende upande wa pili tuone kufanikiwa toka tumboni. Isaya 46 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: nisikilizeni Enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Hebu angalia mpendwa, yaani mimba inaingia, Mungu anataja kuwa huyu aliyeingia ainuliwe tangu tumboni. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kama neno linaumba na neno linafisha. Yawezekana kuna namna ulipobebwa tumboni, matamko yaliachiliwa yaliyobeba maumivu na majeraha, lakini kumbuka damu ya Yesu ilikuja kuvunja kila kongwa, ili mtu mmoja aone kukombolewa, aone kufunguliwa. Mpendwa, kama ulitamkiwa maneno mabaya, iko mbingu inakwenda kubatilisha na jambo jema litazaliwa kwako. Angalia maandiko, anasema mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu tumboni. Kumbe mpendwa, unaweza ukapambana, kumbe tangu tumboni hakuna kuinuliwa. Sasa kumbuka, Yesu alipokuja alikuja azivunje kazi za adui. Manake kuna watu wamezaliwa sahihi, lakini adui akapenyeza cha kwake. Sasa maandiko yanatuambia ni lazima tuhakikishe tunazivunja hizo kazi. Kwa hiyo yawezekana ulitamkiwa mabaya, lakini mwenye nguvu kuliko aliyetamka ni Yesu Kristo. Atazivunja kila pingu, atavunja kila miamba, ataondoa kila majabali na kila falme na mamlaka zilizoachilia mateso ndani yako, na mtu mmoja anakwenda kukombolewa leo katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo ninatamani uombee sana tumbo lako la uzazi, uombee familia yako, na tumia damu ya Yesu kuomba rehema. Na omba tuombe. Mungu uliye hai, huyu ni mtumishi wako, unajua maisha yake e Bwana. Asante kwa neema uliompa ya kusikiliza ujumbe huu. Mungu uliye hai, niko mbele zako e Bwana, ninaibeba damu yako ya thamani sawa na neno la Matendo ya Mitume 3:19. Umesema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Yawezekana e Mungu uliye hai, tumebeba nyakati zilizojaa uchungu, maumivu, majeraha, mateso, vilio kwenye maisha yetu. Tumebeba nyakati mbaya ambazo zimesababisha majeraha na maumivu mazito kwenye maisha yetu. Wakati mwingine tumebeba giza na hatuoni fursa, hatuoni kibali, hatumiliki, hatutawali kwa sababu yako matamko yaliyoachiliwa. Kuna vita ambayo imeambatana nasi toka tumboni. Tunaibeba damu yako Yesu Kristo, tunakwenda kuilipa katika kila eneo ambalo adui ana uhalali kwenye maisha yetu. Chochote alichoshikilia kwa damu yako ya rehema, e Bwana, tunakwenda kuilipa ili tukawe huru. Mungu lituumba tumiliki na kutawala. Ninakusihi kwa ajili ya mama huyu ambaye ni mjamzito, huyu mama aliyebeba mtoto tumboni, huyu mama aliyepakata mtoto, huyu mama ambaye amekwisha kuzaa, na huyu baba ambaye kwenye viuno vyake kuna watoto na ambaye amekwisha kutoa watoto kwenye viuno vyake, anatamani kuona Mungu akivuka katika kila eneo na kizazi chake. Ninaomba damu yako ya thamani ikasimame na ikamkomboe katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yoyote ambayo imeshikilia maisha yake, inayoachilia mateso na visasi vya adui, iachie kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa roho ya mikosi, tunakataa roho za utumwa, tunakataa balaa zote, tunakataa kila madhabahu za kichawi na kiganga. Matamko yote mabaya tunayafuta kwa damu ya Yesu. Na saa hii mtumishi wako tunamtamkia neno la baraka, neno la kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, namba yetu ni 0756 49 0404. Karibu kwa ushauri na maombi. Unaweza ukaniandikia, na hiyo namba ni ya WhatsApp, nikakusaidia nikaomba pamoja nawe. Na neno hili ni sehemu ya kwanza, tutaenda sehemu ya pili mpaka pale Roho Mtakatifu atakapotufikisha. Usiache kufuatilia, usiache kulike, Kusubscribe, kucomment na kushare na watu wengine. Mungu akubariki, akupe kibali, akupe neema, na kupitia somo hili ukafunguliwe na kuwekwa huru. Nikutakie siku njema. Kumbuka jina langu ni Jacob Emmanuel Mlawi, ni mtumishi wa Bwana. Uwe na siku njema. Amen.